Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na dada wa taifa Mange Kimambi. Anasema kwamba DM yake wanamsumbua wanaume wengi sana, wanamsumbua sana sana sana. Wanatamani kuwa naye, kuna wengine wanatamani kumuoa kabisa, wanatamani kuzaa naye, na hii imekuja tu baada ya ilikuwa ni siku ya juzi aliweza kuposti picha ambazo nadhani kapteni anaweza kusogezea zile picha ambazo alikuwa ana mwili mkubwa mkubwa hivi, alikuwa ni mnene, na yeye aliamua kufanya diet ili aweze kupungua awe mdogo mdogo na asiwe na mwili mkubwa kama ambavyo zile picha aliweza kuziposti. Na yote hii anakuambia sababu kubwa ambayo ilipelekea yeye akapungua ni kupata mwanaume wa kizungu. Wanaume wa kizungu wanapenda wanawake ambao kidogo miili yao inakuwa ni midogo, si wanene. Manake mtu mnene basi ni huko Afrika, mtu mwenye figa, mwenye umbo kubwa nchi za Afrika, wanaume wa Afrika wengi ndo wanapenda hizo mizigo, lakini wazungu wanapenda mwanamke ambaye ni mwembamba, ambaye ni kidogo ngozi yake yani haijakaa kitipwa tipwa, imekuwa mwili fulani ambao umebana, unajua zile. Sasa Mange Kimambi anakuambia licha kuwa sasa hivi ana miaka 43, lakini bado kuna wanaume ambao wanatamani kuwa naye, kuna wanaume ambao wanatamani kuzaa naye tena hivyo. Wakati ukiangalia sasa anaelekea kwenye menopause, maana yake anaenda kusimama kabisa kuweza kuzaa miaka 43, maana yake ukimpata sasa hivi let's say 44 ndo mkakamilisha taratibu za kuoana, maana yake tutegemee 45 upambane zaidi we mwanaume ili aweze kubeba mimba, la sivyo itakuwa ndio mwaka wake wa mwisho na hawezi kubeba mimba tena. Amekaribia kufikia kwenye menopause, dada yetu asibebe mimba tena. Sasa kuna DM moja hapa ameweza kuiposti dada Mange baada ya huyu kuna mwamba mmoja hapa yeye alikuja kumtumia DM na anamwambia kwamba anamtaka. Na kumbuka si mara ya kwanza dada yetu kuwa anatumia DM kama hizi. Kuna kipindi fulani hivi aliweza kutumiwa, lakini akamwambia yule mwamba kama una pesa fresh, lakini kama una hela usitaki maneno maneno. Yaani sisi tunachokiangalia siku hizi ni pesa. Pochi kwanza imekaaje, pesa ipo. Kama pesa ipo basi mimi niko tayari kuwa na wewe. Aliweza kuposti akisema kwamba ilikuwa ni alimtumia akimwambia kwamba hayo maandamano, alikuwa anaongelea maandamano ya Kenya ambayo yametokea kule, na akasema kwamba hayo maandamano kama vipi tuamshe na vikundi vya singeli na midundiko, nyimbo za kimapinduzi zinahusika, full amshamsha mpaka kieleweke. Akasema kwamba mimi namtaka Mange Kimambi wa zamani, nimpe ndoa, nipo tayari kuoana na Mange Kimambi wa zamani, tunafunga ndoa kabisa. Na wa sasa huyu nitamvunja kwa sababu sasa hivi Mange Kimambi ambaye tunamfahamu ni mwembamba. Kwa hiyo mwamba sio kwamba atamvunja kwa sababu yeye anajiona kabisa mwili wake akimshika Mange wa sasa basi atamvunja. Mange Kimambi akamwambiaje? Unataka ndoa na mimi? Unataka ndoa na mimi? Una hela? Kama una hela sema tu, mimi nipo tayari, nitanenepa mwezi moja tu. Ninakupa mwezi moja halafu nanenepa, halafu tunaoana. Kama uko tayari kweli kweli, mimi niko tayari kufanya chochote ili niweze kunenepa. Lakini pia akaongeza kusema kwamba pesa mnayo au mnasumbua watu DM. Nenepa nenepa nenepa, wanaume wenyewe wanaoniambia ni nenepe sasa. Wote wako na vicrown au IST kwa profile zao. Sasa wewe nakupeleka wapi? Kwa maana nakwambia wanamsumbua wote, wanamwambia kwamba Mange Kimambi nenepa, ni wanaume ambao ukiangalia maisha yao wanamiliki IST, ni wanaume ambao wanamiliki crown. Sasa yeye anawapeleka wapi kwa mfano? Asa kwamba labda aje mwanaume aina za kina JSM aniambie ninenepe, wiki mbili tu atakuwa ameshanenepa kama Shilole, na ataagiza kreti ya, anakuambia ataagiza kreti ya milinda nyeusi kutoka Tanzania wiki mbili tu atakuwa tayari ashakuwa na kitambi. Lakini sasa wale wengi ambao wanamwambia nenepe eti watamuoa, ukiangalia maisha yao ni magumu, maisha yao ukiangalia wanamiliki vigari vidogo vidogo, IST, Crown, yeye anakuambia Mange Kimambi atampeleka wapi mtu kama huyo? Kwa hiyo hawezi kupoteza muda wake eti anenepe kwa sababu ya mwanaume kama huyo ambaye anamiliki vicrown. Lakini akitokea mwamba kama GSM, basi anakwambia yeye yuko tayari kunenepa na aweze kumpata yule mwanaume. Maana kinachokiangalia sasa hivi dada yetu ni pesa.
Na si mapenzi tena. Mapenzi anakwambia yalishakwisha, hana muda huo wa kwanza kutafuta eti oh, nimpende fulani nimpende fulani. Hapana, una nini? Una mzigo waweka mezani, maisha yaendelee kama kawaida. Lakini kama una story story, tuna maneno maneno mengi, anakwambia yeye hawezi kufanya huo ujinga wa kudeti na watu ambao hasa wanamiliki vi Crown, wanamiliki vi IST, vigari vidogo vidogo, vi Vitz, vinini. Kwa hiyo anakuambia hicho kitu kwake hakiwezekani. Huyu akaja kumwambia kwamba of course kabisa dada yangu hapendwi mtu, inapendwa pochi tu. Umenichekesha kweli kweli. Mange akasema kwamba ndo hivyo, yani siku hizi hakuna kupenda mtu, inapendwa pesa yako. Wasema du, mmekutana wote akili ni moja. Wasema hivi Damange, maana ya joga ni nini? Wasema kwamba haha, kwa nini Shilole jamani? Aise, nimecheka kwa maana yake Shilole ndo kanenepa sana kuliko wengine wote. Ila ni nzuri. Wasema kwamba nilichogundua wafuasi wa Mange wanampenda sana na wanautani naye ni vile halingi wala hapaniki. Asema kwamba sasa ndugu yangu hapo ukisex na mtu anafaidi kweli kweli, mwili uko hivyo. Hapana, kwa kweli, yani wewe mwili wako umepitiliza, umekondeana mpaka basi. Wasema kwamba labda utakachofurahia kwa Mange Kimambi ni kunyonya maziwa, lakini kingine chote hapana. Mifupa imejaa mno mwili mzima. Wasema kwamba bro, unafuata mwili au unafuata jamani. Wasema kwamba dada Mange, napenda mwili wako. Wanakudanganya wale wako nenepe, utaharibikia kwelikweli. Wewe baki hivyo hivyo, hata kama wakisema nini, wewe baki hivyo hivyo, wewe ni mzuri sana. Wasema kwamba tena wewe mwili wako watu wengi tunatamani kuwa hivyo. Wasema kwamba da, eti vi Crown, unajua gharama za kudumia hiyo gari, lakini wewe dada unatudharau sisi ambao tunamiliki Crown. Okay, anyway, haina shida, acha wapate ambao wanamiliki magari makubwa. Wasema sasa Crown ndio takataka gani? Njoo nikuhonge Ford Range, uone kama utaweza kuhudumia. Juzi nimebadilisha turbo, nimelipia milioni 6. Sasa sijui no spare gani ya Crown itauzwa milioni 6. Amebadilisha turbo, manake anakwambia imegharimu kama almost 6 millions. Kwa hiyo manake si mchezo. Wasa kwamba sasa msusi okay, anatukana hapa kwa kweli inakuwa sio poa, lakini ndo hivyo anakwambia kwamba yeye pia anataka mwanaume ambaye anamiliki maisha mazuri, maisha class Mange Kimambi kama kina GSM, Garibu Said Muhammad, hao ndo wanaweza kadeti nao, lakini si wanaume ambao ni takataka, hawana pesa, hawezi kupoteza muda wake kudeti na watu kama hao. Kiukweli anakwambia mtamsamehe dada wa taifa, hana huo muda kwa kweli.